Tumetoka kushuhudia matuta ambayo yamepigwa baada ya dakika 90 kutamatika. Yaani ni mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold robo fainali ya kwanza. Yanga na Geita Gold wamecheza dakika 90 kwa kufungana bao 1-1. Dakika 88 imewatosha Geita Gold kupata bao lao la kwanza, lakini pia katika dakika za lala salama, dakika za nyongeza, Yanga Sports Club wamefanikiwa kupata mkwaju wa penalty uliofungwa na Adi Juma Shaban na dakika 90 zikatamatika hivyo timu zote kufungana bao 1-1, na wakaenda katika mikwaju ya penalty ili apatikane mshindi wa kwenda nusu finale. Ndipo timu zote zikapiga mikwaju mitano bila ya timu yoyote kukosa mkwaju wowote, lakini katika ile mikwaju ya nyongeza Yanga Sports Club wakapoteza mkwaju mmoja ambao ulipigwa na goalkeeper Didi Diarra Djigui, lakini pia na timu ya Geita Gold nao wakapoteza. Yanga wakaja wakapata mkwaju mwingine wa penalty, Geita Gold wakapoteza. Jumla ya mikwaju ambayo imeingia ndani ya rango kwa upande wa Geita Gold ni 7 na upande wa Yanga ni 6. So Yanga wamekuwa na mikwaju ifuatayo 7, Geita Gold mikwaju 6. Yanga moja kwa moja wanatinga hatua ya robo finali na sasa wanasubiri mshindi kati ya mechi ya Simba dhidi ya Pamba ndipo watakutana. Simba ikishinda dhidi ya Pamba inakutana na Yanga nusu finali Azam Sports Federation Cup. Asante.